Bwana, karibu tuzungumze yale yote ya kimichezo. Tunajua kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameshusha vyuma. Clatous Chota Chama amerejea tena nyumbani. Hapo ndo sisi tumemtafuta Shabani Mpira Pesa tuje hapa tuzungumze naye mawili matatu. Sole kwa sauti yangu kuwa mbovu kidogo, kwa sababu tunajua sasa hivi hali ya Dar es Salaam mafua mafua kidogo, lakini bado tunaliendeleza gurudumu hili. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo amesimama director Black Emoji ambaye yeye anahakikisha sisi na Shabani hapa tunakuwa na mwonekano mzuri kweli kweli. Bani, uko vizuri?
Niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katuamsha salama. Leo ni Alhamis tulivu, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri.
Yeah. Vipi joto la Dar es Salaam linaendaje kwako?
Kuna joto tu, kuna joto kali na hali ya hewa ya jua ya mvuke mvuke, kwa hiyo na ndo maisha. Ukishaumbwa duniani lazima kuna vitu ukutane navyo.
Yeah.
Kuna wakati unakuwa kwenye hali nzuri ya baridi, kuna wakati joto, kuna vitu vingi vinaingiliana. Kwa hiyo hayo mambo yote nadhani na ndo mojawapo ya mzunguko wa maisha ya kila siku.
Tuzungumze michezo sasa. Bwana, Simba kwenye dirisha dogo hiki ambacho wanakifanya kwanza, sajili ambazo umefanya, umefurahishwa nazo?
Kwanza ni wapongeze viongozi kwa upande wao. Hata kama kuna baadhi ya vitu niliona hawakuvitendea haki mapema, kwa sababu ligi imesimama kama mwezi mmoja na nusu. Na kuna mapungufu yalishaonekana katika timu yetu yapo. Tumerudi kwenye ligi bado hatujakamilisha usajili. Kwanza hilo ni kosa kwao. Yaani hata wakisema wapinge watapinga tu kishabiki kwa sababu wanajitetea. Lakini hilo ni kosa kwao kwa sababu timu yetu ilishaonekana kuna baadhi ya watu hawako sawa. Golikipa wetu namba 1 Pinpin Camara aliumia kabla ya ligi haijasimama, kabla watu hawajaenda AFCON, lakini tumeenda AFCON. Tunataka kucheza mechi ya kwanza dhidi ya nani Morocco. Golikipa wetu namba 2 Yakubu Suleiman naye akapata injury. Kwa hiyo Simba ligi imesimama tukiwa tuna magolikipa wawili wote injury. Lakini la pili, beki yetu ya kati Abdurazak Hamza alipata injury muda mrefu tena kabla ligi haijasimama. Baadaye Rushine naye akawa na shida, lakini baadaye naona alikuja kulikava. Sasa kama kuna makosa walishayaona kwamba kuna wachezaji wetu watachukua muda mrefu kupata afueni ya kuja kucheza, wao ni wajibu wao dirisha baada ya kufunguliwa tarehe 1, wajibu wao ulikuwa ni kusajili na kulikava zile nafasi ambazo zilikuwa zina makosa. Lakini nadhani iko kitu, sijui kitu gani kilichofanya mpaka walichelewa kusajili. Mpaka tunakuja kucheza mechi na Mtibwa, tumesajili mchezaji mmoja winga yule Agei ambaye hata siku ya mechi ya Mtibwa hakucheza. Alafu kibaya zaidi, siku ya mechi na Mtibwa kuna wachezaji walishawajua wanawatoa then kwa mkopo au kuwauza. Kwenye mechi ya Mtibwa wamecheza,
Yeah.
na wachezaji wale wamecheza hawakucheza kwa kiwango chao kwa sababu washajua wao tena maisha yao pale Simba hayapo. Na ile mechi tumeenda sare. Wana Simba wengi tulipaniki kwa kusema kweli, kwa sababu yani tuliona timu yetu haiko tayari kupambana tuhakikisha sisi tunapata pointi 3. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amejalia tumepata pointi 1. Sisi tuseme hilo hilo limepita. Leo wanafanya sajili zingine, niwapongeze sana. Wamefanya sajili mzuri, wamesajili beki Ismail Ture mzuri, ni mchezaji mzuri. Wamesajili huyo winga, wamemsajili golikipa wakuja kulikapa nafasi ya Pinpin Camara. Lakini bado anazidi kuendelea na usajili mwingine. Ni wapongeze kwa hilo. Ila kuna kitu ambacho watu wengi hawajakijua kwamba kwa nini Simba wamegawanyika kwa mchezaji wetu wa zamani ambaye kwetu alikuwa ni mfalme.
Ndio.
Chama hamna mtu asiyempenda kwenye Simba.
Ndio.
Sisi tulimpenda kuliko yeye, nasema alivyokuwa anatupenda. Sisi ndo tulimpenda zaidi kwa sababu wakati yuko kwenye timu yetu tulimpa ushirikiano wa 100% kwa kumsupport, kwa kumshangilia kwa nyakati zote, akiwa hayuko vizuri, akiwa yuko vibaya.
Ndio.
Alicheza kwetu akaondoka akaenda RS Berkane akadrop. Alivyorudi Tanzania tulimsupport kwa nguvu zetu zote kuhakikisha mchezaji wetu, kwa sababu ndio mchezaji wenye mahaba na sisi, arudi katika mfumo wetu. Na kweli alicheza yule bwana. Baadaye viongozi wetu hawa hawa ambao sasa hivi ndio wamemrudisha Chama walitamka kabisa kwamba Chama Ndo msaliti namba moja katika wachezaji ambaye yeye anatuhujumu ili si tupoteze mechi, na ukiangalia tumepoteza ubingwa zaidi ya miaka 4 na yeye akiwemo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wakafika mbali wengine kwamba hata kweli huyu bwana inawezekana, kwa sababu hata mechi za dabi huyu bwana hachezi vizuri. Watu wakatoa mfano dabi moja tu ndio Chama kacheza vizuri ambayo tulimfunga Yanga goli 4-1.
Yeah.
Lakini mechi zingine yule bwana hachezi vizuri.
Yeah.
Kwa mujibu wa viongozi wetu kwamba Chama ndo msaliti namba moja, walitushibisha sisi maneno ya kwamba msaliti namba moja ni mwamba wa Lusaka.
Yeah.
Na yeye ndo anatoa taarifa zetu anapeleka upande wa pili ambako ni nyuma mwiko.
Ndio.
Kwa maneno yao
Yeah.
wakasema mchezaji huyu hatufai kwa maslahi ya klabu ya Simba, huyu bwana sisi sasa hivi hatufai.
Yeah.
Kweli mashabiki tukatembea na lile. Na mimi sio nazungumza haya tu, najua kuna watu wanapenda kwa sababu Chama alipiga goli ya kisigino, Chama sio ana vitu gani, namba 10 hatujawahi kupata toka aondoke yeye.
Yeah.
Sikatai yote. Kutopata namba 10 huo ni uzembe wetu Simba. Kwa sababu Afrika namba 10 bora sio Chama peke yake, mimi siamini.
Yeah.
Sababu hata mwanzo Chama alivyokuja hakuwa kama katika ubora huu, ila support yetu ndio ilimfanya iwe hivi. Leo viongozi wamemrudisha Chama, tumempokea kwa sababu wanasema kuna kauli ya Kiswahili nasema mtu mzima akivulika nguo uchutama.
Yeah.
Sisi tumechutama. Kwa hili tumempokea kwa sababu mchezaji, na hakuna mtu asotaka huduma ya Chama. Lakini swali langu mimi sasa, sio mtu mwingine, mimi najua wamempokea tu vizuri watu, na hata mimi nisema kwa sababu ni mchezaji. Simba tunahitaji wachezaji ambao watakuja kupambania timu yetu. Wamekaa naye vikao Chama, wamemuelezea Chama, au wameweka mikakati gani kuhusu Chama, kuhusu timu yetu ya Simba. Watambue kwamba Chama anaondoka Simba, kuna watu walipoteza maisha, kuna watu walipata stroke, kuna watu tulidhalilika kwa maneno ya kejeli na kashfa.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi sumu tuliokawa nayo kutoka kwa viongozi wetu ambao sasa hivi na wao wako madarakani, watatuthibitishia bwana yule bwana kwamba anatuuza, na sisi tukatembea na wao kwamba yule bwana msaliti, haende alipokuwa anapenyeza mlija, na kweli baada ya kumwacha sisi kaenda kule kule. Kwa hiyo stori zetu na viongozi wetu zikawa ziko sahihi. Leo wamemrudisha yule bwana.
Yeah.
Kuna mtu wa kumzuia Injinia Hersi asidili na Chama?
Maswali ya msingi ya kujiuliza.
Manake sisi tunataka Chama afanye vizuri. Mimi sikufichi.
Ndio.
Chama kweli akiwa namba 10 si roho zetu zinaridhika.
Yeah.
Wana uwezo wa kumzuia yule bwana ili asifanye mipango kama walotuaminisha mwanzo, au walituaminisha ile mipango mwanzo ili mradi yule mchezaji wamuuze wampeleke kule apate hela. Maana hapo kuna kauli mbili. Ndio maana hata sisi leo tunapata hofu. Kuna wachezaji inawezekana wanawajengea mazingira ya uongo ili wawapeleke kwenye timu ambayo au viongozi wameahidiwa kitu ili wafanyikiwe kwenye maisha yao ya kila siku, ili waumize wengine.
Yeah.
Kama Chama alikuwa na tuhujumu, mko serious kabisa, uwezo wake haujashuka. Maana uwezo ungeshuka, akienda timu nyingine ukipanda uwezo kumrudisha, sisi tutasema sawa, sababu uwezo umepanda, karudi kwenye timu yake.
Yeah.
Ndio maana hata kuna wachezaji wengine wanapelekwa mkopo. Yule hawakumwacha kwa sababu uwezo umeshuka. Walimuacha kwa sababu wanatuambia ni anatuhujumu. Timu waliosema walikuwa wanashirikiana kwamba sisi anatuhujumu, na kuna baadhi ya ushahidi walituonyesha.
Ndio.
Timu ile ipo na wale watu wapo na viongozi ambao walituthibitishia hilo, wengine wapo.
Na viongozi wale
Sasa leo ndo tunapata picha kwamba inawezekana wachezaji wetu wote wazuri wanaoondoka kwenye Simba hawaondoki kwa sababu ya viwango.
wanaondoka kwa sababu gani?
Kuna mipango baina ya watu na watu, na hili mimi nalizungumza, atakayenichukia alichukie. Mi huwaga nasemaga ukweli ulivyokuwepo. Chama karudi Simba. Juzi tumemwacha Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala. Kuna vitu tuliambiwa na viongozi ambao tuliwapa mamlaka. Mimi ni mtu wa mwisho Au sisi ni watu wa mwisho. Simba tuna viongozi ambao wao ndo wanasimamia timu yetu, tumewapa mamlaka. Viongozi wale wako pande mbili, kuna upande wa bodi na upande wa wanachama. Wametuthibitishia Mohamed Hussein Zimbwe. Mohamed Hussein Zimbwe, umri umeenda, hela anayotaka nyingi, na sisi tumetembea na wao, mmoja wapo mimi. Mwanzo kuna kijana alikuja kunioji hapa, akaniambia iwapo Shabani Zimbwe ataenda Yanga wewe utachukuliaje?
Ndio.
Nilikataa sana hiyo kitu. Nikwambia ukweli, hiyo klipu yangu nadhani ipo.
Ndio.
Nikamwambia Zimbwe, kwa ninavyomuona Zimbwe anavyolia na timu yake, Zimbwe alivyokuwa na msimamo na Simba hawezi kwenda Yanga. Nilimbishia sana. Mwisho wa siku Zimbwe akaenda Yanga. Baadaye viongozi kuna maneno wakatushibisha,
Umri umeenda wewe.
umri umeenda, yule bwana kataka hela nyingi, elelelele. Kwa hiyo sisi tumemwona umri wake na hela alotaka. Kumbe kwa staili ya Chama inaonekana kuna viongozi wanawapeleka wachezaji Yanga wanufaike, sio kwa sababu uwezo umekufa.
Kuna ujanja ujanja huko.
Mimi ndo ulakini wangu na wasiwasi wangu, kwa sababu leo kama Chama alikuwa msaliti na mlisema umri umeenda, leo usaliti kaumaliza na umri umerudi chini. Ndio maana sisi mashabiki tunaona haya na tunasema tumevulika nguo, tumekubali kuchutama viongozi wetu.
Ndio.
Hatuna jinsi, kwa sababu nyinyi na ndio mmeamua. Leo mmetutolea Zimbwe, mnatangatanga kutafuta nafasi ya Zimbwe kuziba Simba. Zimbwe fullback namba 3 kwa Tanzania, hatukatai, ni fullback bora kabisa kwa Tanzania. Wamekuja wengi, wamehangaika, wamesurvive sana. Tuliamini Zimbwe katutumikia miaka mingi, umri wake umeenda, mwacha aondoke. Mimi na uhakika Zimbwe alihitaji kustafu mpira akiwa Simba.
Fact.
Yaani hiyo mimi yani sasa hivi naona na uhakika kabisa Zimbwe alihitaji kustafu mpira akiwa Simba. Ila inaonekana kuna watu wametengeneza mtandao na mlija kwa maslahi yao, wawatoe wachezaji wetu bora wawapeleke upande wa pili, ili baadaye kuna kitu labda wanaweza kuzawadiwa ili wakipate.
Sababu sasa hizi mtaani mnacheka wanasema oh, Chama mlikuwa mnamsema kwamba mzee mwisho wa siku karejea.
Ndio maana nasema tumevuliwa nguo, tumechutama. Hiyo lugha kwa watu wanaejua basi nadhani watakuwa wamejua.
Ndio.
Sio sisi tuliosema. Hadi afisa habari ambaye ndo anameza habari za taarifa ya kamati ya utendaji ya Simba hata akatupa sisi na sisi tukameza tukawaambia wengine, amethibitisha kwamba Chama age yake imeenda na hawezi kutumikia tena klabu yetu. Uongo?
Naenda kula pension.
Ameenda kula pension, uongo? Leo pension amekuja kula na kwetu. Tunavuliwa nguo, tumechutama. Mimi niwaambie wana Simba, simzungumzii vibaya Chama, namzungumzia vizuri.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mchezaji mzuri, amepata mafanikio kwetu na yeye kuna kitu katupa Simba. Ndio maana mpaka leo kila mwana Simba anamheshimu. Ila tunawaomba viongozi wetu, wamemrudisha mwamba wa Lusaka. Tunajua kuna faida atatupa. Inawezekana mwalimu kampendekeza aje acheze. Mimi siwezi kupinga kwa sababu mwalimu ana mipango yake. Wakae na Chama chini, wazungumze na Chama, wamwambie Chama ulivyoondoka kuna athari zilipatikana, kuna watu walipoteza maisha, kuna watu walipata stroke, kuna watu walizalilika, kuna mtu alijifungua kabla miezi yake haijafika kwa sababu wewe umeondoka umeenda kwenye timu pinzani.
Ndio.
Leo umerudi kwetu, watu bado kuna wengine wana vidonda. Fanya kinachotakiwa ili wana Simba wafurahi. Tusione tena baada ya miezi mitatu minne Chama anacheza vibaya, anatoka kiongozi anatuambia haya maneno. Hatutoelewana. Hatutoelewana. Na tunawaomba kama wachezaji wana magomvi nao wasiwaondoe vipenzi vyetu. Wanatuzalilisha na kutuumiza. Leo wametuzalilisha kwa Chama. Mimi nisema ukweli. Jana nimemwona ndugu yangu Mikoi Ali Kisugu anapiga magoti, mtu mzima. Kisugu ana wajukuu, anapiga magoti mbele ya halaiki ya umma ya watu duniani. Maana klipu yake mpaka duniani imeonwa. Anamuomba radhi Chama kwa sababu ya nani? Sio kwa sababu ya viongozi wetu. Wanatukosea.
Hamna viongozi wa kuomba msamaha.
Na hamna kiongozi hata mmoja aliyemuomba Chama msamaha. Na wao ndo waliolisha maneno ya Chama. Wana Simba tujitafakari. Mimi Sizungumzi kwa sababu nasema ili wewe unisikie. Nazungumza haya maneno uhalisia uliokuwepo na vitu vilivyokuwepo na vitu vilivyofanyika mpaka Chama kaenda nyuma mwiko.
Yeah.
Sasa tuache kurudi Chama Simba.
Ndio.
Karudi tumefurahi. Ila wasifanye makosa kama walioyafanya.
Sasa Shabani, unafikiri ni wakati sahihi Chama kurejea kwa wakati huu, kwa sababu unajua Simba hatua hali ambayo inapitia, unafikiri ule ufalme wake atakuja kuvunja kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa?
Simba sasa hivi tuko kama mgonjwa mahututi. Hata ukiletewa majani ya mdimu utakula. Ukiambiwa hii dawa utakula. Ukiletewa jani la mpera utakula. Ukiletewa chupa ya maji ya plastiki iliyooza muda mrefu kaambiwa hii chemsha kunywa dawa utakula. Ndo Simba. Acha tupokee tulichopokea. Then inawezekana labda kwa mujibu ya akili zetu na ilivyo kwa hali tuliyokuwa nayo, inawezekana labda tutakapokula ili plastiki lililochemshwa labda mrefu tutapona maradhi yetu. Kwa hiyo leo hata ukituambia Simba rudishwe Meddie Kagere, tuko tayari kwa sababu tuna imani Meddie Kagere atapambana, kwa sababu tuko katika hali mbaya.
Mko tayari?
Simba leo tuko katika hali mbaya, tuzungumze ukweli. Tunasajili wachezaji wazuri, wengine wanakuja pale wanakuja wanafeli. Na mimi labda ni wakumbushe wana Simba tena leo hii kampeni inayofanyika ya kumpeleka Chama na leo kaenda Zimbwe. Kampeni hii sasa hivi imehamia kwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Tani utani.
Yaani hii story ya Elie Mpanzu Kibisawala. Leo wana Simba baadhi washashibishwa Elie Mpanzu msaliti anakwenda Yanga. Tena wanasema wenyewe. Leo Elie Mpanzu kuna baadhi ya hata viongozi kwa pembeni ukikaa nakwambia yule mtoto yule kashanunuliwa na Yanga. Inaenda hiyo. Ataenda Yanga. Kwa sababu si kuna maneno yanasemwa leo.
Mdogo mdogo.
Kaa katika vijiwe na baadhi ya sehemu wana Simba wanasema Elie Mpanzu mwili uko kwetu, roho iko Yanga. Kuna watu wanatengeneza sumu wachezaji wetu wazuri waende upande wa pili, kwa sababu nahisi kuna kitu wameahidiwa. Simeelewa hiyo kwenye siasa hiyo. Inawezekana kuna mtu kaidiwa atapewa jimbo. Kwa hiyo anatuumiza sisi. Leo mimi huwezi kuniambia hata unipige marungu hapa sasa hivi nife, lakini mwili wangu utasema Elie Mpanzu mchezaji mzuri. Ila kuna staili imetengenezwa ya kuonekana wachezaji wale wabaya ili wakatumikie wale jamaa wazidi kupata manufaa. Leo mmoja wapo mimi kuna kipindi nilisema Zimbwe sasa hivi akale pension ikashaisha. Kwa nini tuna haha kupata fullback namba 3?
Ameshuka Kibabage
Simba katika kuhaha, ndio maana nakwambia ukiwa unaumwa hata kanda mbili ilotoboka ukiambiwa uchemshe utakula, ili mradi upone. Leo Simba wote tunamsifia Nickson Kibabage.
ambaye
Simba hasa wanapotaka jambo, uko katika ushindani kabisa wa mambo mazuri, unataka timu yako ikamilike iwe strong, wewe kusajili Kibabage.
fact.
Huo ndo ukweli. Kwa nini kwa mimi, kwa nini fiche?
Ndio.
Atakayenichukia hanichukie. Mimi najua maneno nasema, kuna wengine wanaongea kwa sababu wanaona hapa waangalii mbele.
Ndio.
Ligi itakapoanza ndo tutakaponyoshea na vidole tumechelewa.
Mtakavyomkumbuka Shaba.
Yaani ligi ikianza, usajili umefungwa, uliokuwa nao na ndo mali yako. Ndo kama sasa hivi watu wanavyomlaumu Murtaza Mangungu, na waambia huyu aondoki mpaka malize muda wake, kwa sababu na ndio taratibu tushajifunga pingu, lazima malize, ndio sheria inavyosema. Leo mchezaji amesajiliwa tu, watu wanasifia, wachambuzi wengine wanapaa mipango wanasifia. Usajili ukifungwa ujue mchezaji mali yako. Huyu hawezi kwenda timu nyingine, atatumikia kwako mpaka muda wa usajili mwingine, au wewe mwenyewe uamue kumweka benchi. Ukimweka benchi hasara sio kwako.
Ni kwako mwenyewe.
Sasa tujifunze kitu. Usajili wa dirisha dogo unafungwa tarehe 1 nadhani kama zo 30 mwezi huu. Wachezaji tumeona wamesajili, tuna support walichosajili, si mashabiki, hatuna mambo mengi. Tuna support timu yetu. Iko kwenye hali mbaya miaka 4 uwanjani tupo, tunazurura kama vile ndazimu na timu yetu na watu wala hatuchoki. Leo watakachokifanya Simba kizuri, sisi tunapata raha. Wakifanya vibaya tunaumia. Leo timu imesafiri, imeenda Tunisia zidi ya experience. Dua zetu na maombi yetu kila tukilala tunaomba timu yetu ifanye vizuri. Ila tuwaambie viongozi kuna kitu wajifunze.
Mashabiki wanaumia, mashabiki wana mahaba na mapenzi na timu yao, wana mahaba na wachezaji ambao wana mapenzi. Leo Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, hakuna timu ambayo haihitaji huduma yake. Leo baadhi ya watu hadi viongozi wengine baadhi washalisha sumu watu kwamba Elie Mpanzu msaliti, anacheza chini ya kiwango kwa sababu kashanunuliwa upande fulani. Mrija ushaanza kutengenezwa ili mradi yule bwana aende watu waishi. Tuamke wana Simba. Ila kwa Chama tumempokea, ila viongozi wametuvua nguo, tunachutama.
Vipi mechi ijayo mnacheza kimataifa kama nilivyosema hapo dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa namna kikosi chako na sajili zilizofanywa, mutatoboa Shabani?
Mpira ni mchezo wa dakika 90 na kwenye pitch, na mpira ni mchezo wa makosa. Sina mategemeo sana, lakini niwaambie experience. Simba hata akiloa lakini bado ana makali.
Simba?
Hata akiloa bado ana makali. Wasibweteke, lolote linaweza likatokea. Lakini kwa upande wangu kuna baadhi ya vitu vimenivunja nguvu.
Ndio.
Ila naiombea dua timu yangu ishinde, na ikishinda nitafurahi kwa sababu timu yangu na naipenda na na imani wapambanaji wa nchi hii katika kubeba bendera ya nchi Simba Sports Club ipo na tunahitaji mafanikio timu yetu iweze kufanya vizuri.
Ipo.
Lakini tunawaomba baadhi ya wadau na wakulungwa na wakongwe wa Simba Sports Club ambao wako kwenye ukubwa wa serikali.
Ndio.
Leo waziri wa michezo ni Paul John Makonda, naibu wake Hamisi Mwinjuma.
Ndio.
Lakini kuna viongozi wengi wa serikali.
Ndio.
Simba inazamishwa na watu wa ndani wa Simba. Simba inateketezwa na watu wa ndani wa Simba.
Ndio.
Simba inarudishwa nyuma kwa kasi na watu wa ndani wa Simba. Mzee Makonda, kama uliweza kuwatoa wasaliti wanaosaliti nchi, kama uliweza kutaja watu ambao walifanya mambo machafu kwenye nchi hii katika utawala wako ukiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na watu walikuchukia, hautoshindwa kuwatoa viwasha ambao wako kwenye Simba wanatumaliza. Maagizo haya yanamwambia Mzee Makonda kwa sababu yeye ni jabali, yeye ni mwamba na anahitaji mafanikio.
Ndio.
Mihimili ya nchi ya Tanzania iko minne ambayo inalinda amani ya nchi: dini zote, serikali, Simba na Yanga.
Yeah. Yeah.
Mihimili
Minne.
hiyo
Minne.
dini ina watu wa Simba na Yanga, dini zote.
Ndio.
Serikali ina Simba na Yanga.
Yeah.
Simba na Yanga zenyewe zina watu wao ambao ndo wako kwenye hiyo mihimili miwili mikubwa.
Yeah.
Ukivunja muhimili mmoja unaitetemesha nchi. Leo muhimili wa Simba Sports Club unateketea na unateketezwa na watu waliokuwa ndani kwenye Simba. Mzee Makonda, ita hawa watu. Hawa watu usoni kama watu, moyoni hawana utu. Mimi nakwambia, wanaongea usoni, wanatuchekea usoni, moyoni hawana utu. Ndio maana unakuta kiongozi wa Simba anajibu anavyotaka yeye kuwajibu wanachama wake na mashabiki, kwa sababu hana uchungu. Haimuumizi Simba kufanya vibaya, hateseki Simba kwenda kufanya vibaya. Mzee Makonda, kama ulitumbua vidume, kama ulifichua machafu yaliyojificha ya nchi, haito kushinda taasisi kama Simba ya watu wachache ambao wanatumaliza. Simba inateketea kwa watu wa ndani. Kuna watu wanabishana, wanaoneshana vifua, kuna watu wanajifanya wamba, kuna watu bila wao Simba haiwezi kutoboa, kuna watu wao ndo wanajifanya, yani wao ndo wameshikilia sehemu ya Simba, wakifanya hivi Simba imedondoka chini. Huo wanajidanganya. Mzee Makonda, we ni mwamba kweli kweli. Mzee Makonda, mimi nazungumza haya, Mzee Makonda ndo kilio cha wana Simba. Watu wanayetutafuna wako ndani ya Simba. Kwa nini watu wanatumaliza wako ndani ya Simba? We Mzee Makonda upo na iko ndo kitengo chako, waziri wa michezo. Michezo bila Simba hakuna michezo.
Yeah. Na Simba ndio inateketea hivi.
Simba na ndo inateketezwa na wachache kwa maslahi yao ya wachumia tumbo. Mzee Makonda, waite hawa watu nenda kawaweke bani, watatajana. Kwa sababu kama mwenyekiti wa bodi Mzee Magoli alisema, hakutaja kwamba kuna mtu nje sijui wa nani Singida Black Stars sijui wa Pamba anatuhujumu. Alisemaje wakati Simba ikifungwa kuna viongozi wako ndani wanachekelea. Ogopa hii kauli. Simba kuna viongozi wako ndani, timu ikipoteza matokeo wao wanafurahi. Ina maana inaonekana kabisa wapo viongozi ambao wanafurahi si kufungwa, na hawa watu wapo wanajulikana na wenyewe waliokuwa ndani wanajuana. Mzee Makonda, nenda kaweke bani ya watu, kawabane. Ukiwabana hawa watu watatajana, na muhimili mmoja katika mitatu, katika minne utasimama. Sasa hivi huu muhimili umelala.
Bwana Shabani, tumezungumza mengi sana. La mwisho hili hapa, kesho mtani wako yuko uwanjani dhidi ya Ahly. Una lolote la kuzungumza kuelekea kwenye mechi hii?
Mimi binafsi yangu siwezi kuombea Yanga kila la heri.
Yeah.
Yaani hayo ndio maisha yangu.
So jambo la kitaifa hili.
Na ndio maana watu wanasema sisi ndugu ndugu kweli, sikatai kwenye familia, ila kwenye michezo siwezi kuombea kila la heri, sababu wao ndo adui namba moja ambao wanatudidimiza na wanashirikiana na watu waliokuwa ndani yetu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme litakalowakuta Mwenyezi Mungu awajalie, lakini mimi siko pamoja na wao.
Wafungwe.
Shabani moja. Na leo hii kama Chama anawafaa, ni dhahiri kwamba Tshabalala naye pia anawafaa.
Zimbwe kwa mujibu wa hii Chama alivyorudi, Zimbwe bado pengo lake Simba linaonekana watu walimuondoka kwa sababu ya mapenzi yao binafsi. Kwa sababu hawa Simba inawezekana baada ya miaka mitatu minne wakamshawishi Zimbwe akarudi tena vile vile kama Chama karudi. Kwa sababu mimi leo fullback namba 3 Mligo anacheza sikatai. Ila role model wa Mligo ni Mohamed Hussein Zimbwe, naye mwenyewe amekiri. Na leo Zimbwe ana vitu kamzidi Mligo kwa sababu Zimbwe ni professional, kacheza muda mrefu na ana uzoefu. Mligo katoka timu alipotokea kaenda Namungo, yuko Simba. Ndio maana kuna mapungufu anaonekana anayafanya, ndio maana leo kasajiliwa mtu ambaye na yeye kacheza muda mrefu nje, kacheza kwenye vilabu vikubwa kibabage, labda yani ile tuko katika kuhangaika, labda atakuja kulikava. Ila inavyoonekana mimi sasa hivi jamani nimenyosha mikono. Inaonekana kabisa hata Zimbwe anaweza akarudi kwetu akacheza.
Mimi nikushukuru sana Shabani.
Nashukuru sana.